Kufuatia kuwepo kwa sheria ya Local Content ya kuwataka wawekezaji nchini kutumia makampuni ya ndani katika kutoa huduma kwenye viwanda na migodi, mjasiriamali mdogo mkoani Geita Nkwimba Athony Hilu ni mmoja wa wanufaika wa kuwepo kwa migodi katika ukanda huo na mnyororo wa thamani umemfikia, kwani ameweza pata tenda za kusambaza madawati na milango kwa shule zilizodhaminiwa na mgodi mkoani humo licha ya kuwa na mtaji mdogo.
Jina naitwa Nkwimba Athony Hilu, ni mkurugenzi wa Mando Women Group. Sisi ni wajasiriamali ambao tuko Geita, tunafanya kazi mbalimbali kupitia migodi iliyoko Geita. Kwa hiyo tunaaminiwa kufanya kazi mbalimbali, tunatengeneza madawati, tunatengeneza milango, wanatuamini. Kwa kufanya hivyo sasa tumeweza kujikwamua vitu mbalimbali kidogo, lakini bado mitaji hatuna. Kupitia maonyesho haya, mabenki na taasisi zingine wamesema watatufadhili, watatusaidia ili tufike mbali. Kwa hiyo tunaiomba serikali na Mama Samia Suluhu Hassan, sisi ni wanawake, aweze kutusaidia kutunyanyua zaidi, tuweze kufika mbali, tufanye vitu vikubwa.
Naye mmoja wa wafanyakazi wa kike Koreta Musa katika kiwanda cha kutengeneza thamani za mbao amesema.
Majina naitwa Koleta Musa, niko hapa Mando Group Women. Tunajishughulisha na utengenezaji wa madawati, utengenezaji wa milango pamoja na upigaji wa msasa, pamoja na upulizaji wa rangi. Tuko hapa nina muda mrefu, nimesomea chuo cha Masai Utalii College kilichopo Tanga. Nimesomea mambo ya ualimu, lakini pamoja na changamoto za ajira sijafanikisha mpaka muda huu kupata ajira. Ndio maana nikaamua kuja hapa kutafuta maisha.
Okay, ya, una muda gani labda?
Kwa hapa nina muda wa mwaka mmoja.
Na ni shughuli zipi ambazo unazifanya hapa?
Kwa hapa niko nafanya shughuli ya upigaji wa msasa, upulizaji wa rangi pamoja na ufyatuaji wa matofali.
Asante.